Nani anakwenda kuonesha umwamba? Pan African CV yao ni kubwa sana ukilinganisha na Magereza. Pan African hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania, wakati huo ni ligi ya Muungano mwaka 1982. Dakika 90 kwa sare yoyote ile ama draw, basi matuta yanakwenda kuchezwa hapa, lazima patikane ambaye anakwenda raundi inayofuata. Ni handshake inafanyika. Hizi ni protocol za kawaida katika football, moja kati ya ishara za fair play. Dhamana ya kuiongoza kama nahodha timu ya Pan African. Mefuga udevu huo. Hili ni bench la Magereza ambao ndio wenyeji wa mchezo. Idi Nasoro Babu Cheche, huyu ni kocha Pan African, lakini ni kocha wa zamani wa Azam senior timu ile, lakini pia amewahi kufundisha timu ya vijana ya Azam. Je, watashinda ama itakuwa vipi? Dakika 90 zitazungumza. Timu zote mbili ziko tayari kwa ajili ya mpambano huu, na tayari kabumbu limekwisha anza. Karibu sana Major General Isamuhyo Stadium. Wanatafuta nafasi Magereza, anakamata mpira ule, lakini wanakaa vizuri, bado hatari ipo kwao Magereza. Ingiza cross ndani, ile ni nafasi ambayo iko wazi, hakuna mchezaji yeyote Pan African na wako salama Magereza. Anaongoza mpira mrefu juu kule. Haya, fanikiwa kuingia ndani ya box, weka cross kule na mpira unapita na ama alichelewa kufika Munir Amani Fikirini. Kuna mawili, moja ni kuchelewa kufika, lakini pili huenda mtoa pasi, amini mpiga mpira wa mwisho ambaye ni John Lewedi Misheto ya kutenga. Zowange ameileta ndani ya box huko anaipanchi mlinda lango Isiaka. Wako salama Pan African. Haya, nafasi nyingine kwa Pan African, achia mkwaju ule kwenda nje, ni goal kick. Jaribio kali lilifanyika, lakini vipimo havikuwa sawa. Mbonde amefanikiwa kunyang'anya mpira ule, ameweka kwenye njia nafasi kwa Pan African, lakini ni offside. Alikuwa katika eneo la kuotea bila shaka. Aliipenyeza pasi nzuri sana Stamile Mohamed Omar Mbonde. Isivyo bahati tayari alikuwa amekaa kwenye eneo la kuotea Munir Amani Fikirini na kuwa ni offside. Hizi ni zile jaribu jaribu, ilikuwa nafasi ambayo pengine kama angekuwepo mchezaji kwenye box zaidi ya mmoja wa Pan African pale, basi ingekuwa ni msiba kwa Magereza. Na hii ilikuwa nafasi nyingine tena ambayo aliiseti lakini ikakosa maliziaji mzuri. Hili ni jaribio ambalo ilikuwa ni off target. Aliachia mkwaju wa Lex Peter Alfonso. Pan African Yusuf Idi Zuberi, ladies and gentlemen, ametanguliza pasi moja ndefu juu kule. Nini watafanya Pan African? Ameacha pasi ya chini hapa, inaunganishwa, weka kule, anaikataa, weka bao lile. Hatimaye wamekubali, wamekubali kazi. Magereza wamekubali, amekwenda kuwatundika bao hatimaye Munir Amani Fikirini wanapata bao la uongozi Pan African. Ilikuwa ni one touch nzuri sana iliyokuwa ikifanyika, na hapa ndipo ambapo pasi ya mauaji zaidi itengenezwa. Jitihada za kipa kuitema akamtemea Munir Amani Fikirini. Magereza yanabomolewa sasa, komeo zimefunguka, zimekubali, wako huru wafungwa kwa kazi nzuri ya Munir Amani Fikirini. Seti mpira ule kwa Sabianka, imetambalizwa nzuri sana hapa kwa Yusuf John, anamchukua mtu Yusuf John, ingiza cross ile, wako salama Pan African.
Iletwa pasi hapa ndani, nafasi pengine kwa Magereza, lakini amekwenda kuikataa Isiaka Joseph Luhamba. Mpira kwenye umiliki wa Pan African. Muniri Amani ameiweka kwenye njia, nafasi nyingine tena kwa Pan African, lakini amekwenda kukaa imara. Mbio umepambana bro, aliachwa Mgaza team captain, lakini akaenda kumaliza kazi ile. Abdalla Bure Muhanji. Mchezo na si kuchezana wao kwa wao. Rashid Ismail Mkoko ameingiza mpira ndani ya boksi kule, wanaweka pembeni kule, pengine nafasi kwa Magereza. Nini watakifanya? Shaingia ndani ya box, anakunja ile cross, inakamatwa kwa uzuri na Isiaka Joseph Luhamba. Hapa ni VIP, jukwaa kuu katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Ni fursa ambayo wanaitumia Magereza kufanya kikao kidogo cha dharura. Hapa ndipo ambapo wameumia Magereza. Ilisetiwa hii ikapelekwa akaicheza kipa, lakini Muniri Amani Fikirini akasema wapi, usinichezee, marufuku kutema mbele yangu. Rashid Ismail Mkoko, mpira umefika ndani ya box, mwamuzi anasema hapana, boli lianze hapo, kuna jambo alikuwa sawa. Ilitokea foul, ndicho kilichofanyika pale. Team captain amepewa kadi ya njano Stamili Mohamed Mbonde. Kinachotokea ni kulazimika kufanya foul wakati mwingine. Haya, imewekwa kwenye njia sasa, Muniri tema tena mpira ule. Hili ni tatizo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba hili la Meja General Isamuhyo, katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Karibu sana. Dakika 45, safari inaanza hapa na tayari amekwisha anzisha kabumbu hili. Hawa ni Magereza. Julius ametanguliza juu kule, lakini wanaikataa. Stamili Mohamed Omar Mbonde kwenye umiliki wa mpira, wanakosa mawasiliano, lakini bado mpira wanao wao. Wamo Pan African kwenye nafasi nyingine tena, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika. Jumanne Mohamed, mabibi na mabwana, mpira unavurugwa ule na mwamuzi amepuliza kipenga kile, anasema wekeni hapo. Julius Kangwa alitoa pasi ile kwa mchezaji ambaye alikwenda kufanyiwa foul. Tumbukiza mpira ule Peter Alfonso, inatumbukia ile, lakini anacheza heda, bado imo ndani ya uwanja. Haya, seti mpango mwingine tena, Alfonso seti cross hapa, nguvu sana ile, piga kwa nguvu mno, hakuwa na malengo mazuri. Dhoofu lihali Hoi bin Taban yuko chini. Ilikuwa nafasi ambayo ilikuwa na heka heka. Kichwa cha John Elewedi Misheto hakikuwa na hatari sana, hakuelekeza langoni. Pengine angeelekeza langoni ingekuwa kitu chochote, maana mlinda lango alikuwa ametoka. Na hii ni nafasi nyingine ambayo liingiza cross, lakini alipiga kwa nguvu sana Alex Peter Alfonso, ikawa haina madhara tena. Pengine angeinua jicho lake na kumuona mchezaji moja kwa moja ambaye anamlenga kumpa, ingeweza kuwa tunazungumza mambo mengine wakati huu. Rashid Ismail Mkoko ameitanguliza na amemkuta Alex Peter Alfonso, ameiacha pasi fupi chini hapa, wanachomokaje? Yusuf Idi Zuberi ingiza ndani kule, Sabianka poteza mpira. Sabianka ni Alfonso Peter Alex, shida ilikuwa hapo, anakwenda nje mfungaji Fikirini. Ogopa sana mchezaji mwenye tege la aina hii. Mkoko ameingiza mpira ule, Peter wima wima.
Kutengeneza nafasi nyingine Pan African, nini watakifanya? Ameshushwa cross chini huku. Haya, jaribu kuweka shuti ile inakuwa nyepesi sana katika mikono ya Joachim Richard Joachim. Ili ni benchi la Magereza, majibu hawana ya maswali yote ambao wanajiuliza. Yusuf John ingiza mpira ndani ule, anaukataa mlinda lango Isiaka, arudisha tena shuti ile. Wamefanya kazi nzuri sana kwa muda ambao wamekuwepo uwanjani. Anaipeleka ile Jumanne Mohamed ndani pale, bado namba kwenye box inapambanishwa, bado nafasi nyingine kwa Magereza, lakini wanakataa Pan African. Imewekwa kwenye njia tena, sasa ni Yusuf Idi Zubeir, ingiza cross ya chini chini, atafanya nini? Kipala moto, lazimisha cross ile, bado seti mipango, lakini wanakaa vizuri Magereza. Nini watatumia nafasi hii? Jaribu kupenya, achia mkwaju ule, na kuwa ni goal kick. Inatumbukizwa ndani ya box, cheza ila ile inakosa malengo, poteza nafasi ile. Pale ndipo ambapo wachezaji wenye viwango wanaonesha umahiri wao. Kipala moto anaingiza cross ile, wanaikataa Magereza. Rashidi Ismail Mkoko pambanisha mpira ule kwenda nje, piga ovyo kabisa. Ushindi wa goli moja tu si mzuri, ama kuongoza goli moja. Sema ushindi ni mpaka dakika 90 zio zimeisha. Inaingizwa pigo la kona ile ndani ya box, nafasi kwa Magereza, bado anamtafuta mtu hapa, mwamuzi anasema ni foul. Kukamilisha dakika 90 za mchezo, kuna dakika tatu ambazo wanaweza wakaitetea njia ya kusonga mbele Pan African. Watafanya nini Magereza? Ingiza cross ile, lakini kibendera kiko juu, vinginevyo iwe 1-1 hapa ili tujue hatua gani na kwenda atumbukiza mpira ule, lakini anaukamata Isiaka Luhamba. Dakika 90 zimekamilika, to the next stage. Full time, Magereza 0 Pan African 1. Mpaka wakati mwingine,